Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ujerumani. Mimi naitwa Esther, mimi ni Mtanzania na nimekulia Tanzania, nimesoma huko, nimekuja huku Ujerumani miaka kadhaa iliyopita. Sasa mimi ni mama, nafanya kazi, napambana. Kweli napambana haswa. Hii ni shamba yangu, niko leo nimemuonyesha dadangu Sabina hapa. Hili ni shamba langu ya? Ya? Huku kote unaona haya, tuko shambani, haya mashamba. Ya? Tunaandaa mwaka huu nataka ni haya. So usisahau kusubscribe channel ya Sabina, anasaidia sana, anatoa ushauri ambao pia ana experience. Experience kwa Kiswahili ni nini unasema experience? Ana uzoefu mkubwa hasa kwa mambo ya jinsi tulivyotoka Tanzania upande wa malezi, na anaona pia mara nyingi tunatembeleana. Kama leo yuko huku kwenye kijiji changu nakokaa hapa, haya maeneo hivi navyokaa, unavyoona hivi ni kijijini, tuko kijijini. Tuko kijijini kwa sababu huku tuko mashambani. Sasa kwa mfano leo nimemleta huku shamba aone dada yake jinsi na mimi ninavyojituma pia kidogo. Usikae tu kwa sababu sisi tunanunua kila kitu supermarket ya. Lakini kama una sehemu unaweza ukapanda mboga zako, unaweza ukapanda vitunguu saumu, vitunguu kawaida, vitu vyovyote vya hali ya nyumbani, sio lazima wewe unanunua. Ushauri wangu ambao ningeweza kuwapa wanawake wenzangu au dada zangu au wakubwa zangu ni kwamba jamani, tujitume kwa kazi, usimtegemee mwanaume. Unaona, unatakiwa umfundishe hata mtoto wako wewe mwenyewe namna ya kufanya kazi. Sio kila kitu anakuwa anafanyiwa na house girl au house boy. Hamna, ufanye kazi mwenyewe na pia umuombe Mungu. Malezi ni muhimu. Hata kama mara nyingi hata mimi ninajua nilivyolelewa nyumbani bila baba hahusiki kwa hasaidii kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mtoto ni mama, mtoto ni mama. Kwa hiyo nawashauri msikate tamaa. Ongeeni na watoto wenu, unamuonyesha kazi, unaenda naye kila mahali, unamuonyesha, sio usimuweke tu pale ni kompyuta, ni nini, sijui nini. Unamfundisha mtoto polepole namna aweze kujitegemea kwa hali yoyote ile. Sasa mfano mimi hawa wangu watoto hao wawili hawa, leo ni Jumamosi, watafanya vyumba vyao usafi. Unaona wenyewe. Haya, saa nyingine nawaleta wanakuja wanalima hapa, wanalima hapa, hapa huwa nawaleta na ni Wajerumani ge? Hawa nawaleta wanalima. Toka wamechoka, wanaenda wanalala mapema nyumbani. Kwa hiyo unakuta hamna hata ile nani, ule usumbufu. Ukifika mnakula wote, basi mnakaa, unakuwa mnawaangalia watoto. Mara nyingi sisi wanawake huwa tunajisahau. Tunajisahau ile kukaa na kuongea na watoto wetu, na pia kukaa nyuma yao kuwasaidia kwa ushauri, kwa nini. Hata kama wewe ni single mama, lakini naona watu wengi ambao ni single mama wanaweza kuwa na wanabuni vitu vingi. Wengi ni matajiri, wameweza kujenga nyumba zao, wana biashara nzuri na ni single mama. Kwa hiyo usiogope kwa sababu wewe ni single mama, ushindwe kusema mimi sishindwe kuwasaidia watoto wangu. Hata wewe unaweza. Kwa sababu hata mwanaume akiweza, na wewe kama mwanamke unaweza. Nataka niwape tu mfano mimi kwangu. Mimi nimesoma fundi umeme Tanzania. Nilivyokuja hapa Ujerumani baada ya muda. Baada ya muda nimeenda, nimesoma, nimepata watoto, baadaye nikasoma tena na nafanya kazi zangu kawaida kama mwanaume jinsi anapata hela na mimi naweza, na bado mimi naacha watoto naenda kufanya kazi. Kwa hiyo kile mwanaume anaweza na wewe pia unaweza. Kwa hiyo sisi wanawake, angalia sasa, sisi ni nguvu. Angalia rais wetu Samia. Kwani Samia si mama? Si anaweza? Sasa na wewe unaweza basi. Na anawapa wanawake kipaumbele jamani. Mimi nakuja kila mara, hata juzi nimetoka Tanzania. Nina wiki 3 hapa. Ni mitatu tu basi ndo tuna nani, lakini tunajitahidi. Lakini Tanzania hamna snow.
Hamna theluji, nyie mnaweza kufanya kazi na mkajitegemea na mkawa na maisha mazuri kweli. Haya, msisahau kusubscribe channel ya Sabina. Anatoa ushauri mzuri na anasaidia sana. Niwatakie mchana mwema, nisiongee sana. Huku kwetu ni baridi. Huku ni kwetu ni baridi sana. Hapa niliko natamani tu ile joto la Tanzania, hasa Dar es Salaam. Bye.
Bye bye.
Msisahau ku like no kusubscribe.
Like na kusubscribe.
Subscribe msisahau. Bye. Salamu si nyingi kutoka Ujerumani. Bye.